Nini katoto? Yaani sasa hivi hapa kwa huyu mama nataka nikuwekee uhakika. Yaani ni day ile wewe ukija hapa unapiga zako sambusa, ukitaka supu, manake kama hujashiba niambie tuongeze.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini tunajua leo shughuli kidogo, piga piga ushibe mama.
Yaani wewe unapenda mambo ya kupiga piga wewe.
Lazima tupige pige, unajua watoto wazuri kama nyinyi tunapiga piga. Alafu si unajua tena.
Sawa, nimekuelewa ila Mtenye unafanya kazi gani bwana?
Mimi bwana nipo bandarini.
Ah.
Nipo bandarini, huwa naagiza rangi rangi zinatoka Dubai, Uturuki, Marekani, Maskati, unaona zinakuja Tanzania. Ndio maana unaona naletisha blue blue na mimi naagiza rangi kutoka nje za nje.
Maana isiyo mwisho wanaambia niwe nakuja kunywa chai hapa afu baadaye bili naletwa nakuja kukamatwa mimi.
We, yani katika kitu ambacho mimi sijawahi kwenye maisha yangu kumwangusha mwanamke kwenye matumizi. Unajua maneno mengi pesa, maneno kidogo pesa nyingi.
We.
Sasa hivi mjini maneno kidogo pesa nyingi. Nani ngoja huyo sijui atakuwa nani. Halo. Shusheni pale pale mizigo, ina maana mimi nakuja. Lakini kwenye saa 10 saa 10 maana yake na mgeni leo. Sawa, sasa chukueni mizigo maana yake nitachelewa leo kidogo. Nipo na mgeni wa muhimu sana. Kwa hiyo nitachelewa kidogo. Sasa hakikisha huyo jamaa akikuachia mizigo, akuachie milioni 1. Akuachie milioni 1. Naikuta kwako ya. Naikuta kwako hapo. Basi haina shida. Haina shida ndugu yangu.
Baby unaonekana una hela.
Mimi kwa hela nazo, hela ninazo. Kwenye hela tu niko vizuri.
Basi sawa baby, na mimi naomba basi ununulie na smartphone.
Smartphone. Unajua usichokijua katoto, smartphone sasa hivi ni matumizi tu mabaya ya hela. Wewe sasa hivi unatakiwa utumie kisosodo kulingana na umri wako bwana. Shuleni uende na mwalimu mwenyewe anatumia kitochi. Unaona mimi mwenyewe tajiri natumia kitochi kwa sababu hivi vinarahisisha mambo. Muda mwingi sio wa mitandao tandao. Muda mwingi unatakiwa utumie.
Bwana, mimi nataka smartphone wewe unanipigia video call.
Nikienda Dubai Naona
Ndio. Siku hizi kila msichana anatumia smart, na kwa mimi nitumie kiswaswali.
hiyo point. Sawa, nitafanya hilo kwa sababu nikienda Dubai nikisafiri kidogo na post post picha za kule, unaniona nikiingia Muscat. Unajua Muscat ilivyokuwa pambe. Yaani kuna sehemu ukiingia unajua kuna watu wanaishi, kuna watu wanakula maisha.
We.
Sasa Muscat watu wanakula maisha. Na nilikuwa natamani hata siku moja kama kitatokea kitu nikutoroshe tu.
Undoshe.
Mtoto mzuri. Yaani wewe mtoto sasa hivi yani unatesa silali. Unajua kitu kingine kinachonisumbua sumbua ni hizi bwana sare zako bwana. Yaani natamani yani. Unajua mtoto una shape, sema sare inakuharibia. Oh, karibu. Oh, karibu, hapa ni nyumbani kwako, jisikie upo nyumbani kabisa.
Baby ndani kwangu pazuri.
Namshukuru Mungu bwana. Sasa nikikuwekea hivi, natamani hata nikuimbie kinyimbo. Si unajua kabla sijaanza safari zangu za Muscat Marekani, nilikuwa kidogo naimba imba. Unajua jina la Mtenya alijaja kizembe zembe hivi. Mimi niko naimba wewe.
Mtu mwenyewe umefanana na Mzee Majuto wewe kuimba pina wapi?
Mimi nifanana Mzee Majuto kweli?
Ah, Chale champion.
Haya sawa, vyovyote utakavyonibatiza ni wewe. Sasa mimi nafanyaje mpenzi wangu umesema? Kuna nyimbo moja ya zamani sana.
Niimbie.
Naomba nipate lau nafasi nipate kusema na wewe kidogo, oh, oh, moyoni naumia.
We. Ah, we noma eh.
Hiyo zamani mwanangu, afu unakuja ile nani? Unakuja kupiga rangi ya chungwa ile.
We.
Ai ai ai. Watu baba huyo apite. Ilikuwa hatari sana.
Ah, ise bwana unadanganya.
Mimi nakudanganya?
Hizo ulikuwepo.
Sasa Sasa sisi tulikuwa tunapiga cover. Unapiga cover yani kama yeye. Unajua nilikuwa na kisauti fulani hivi.
Kweli.
Kama kuna sijui yule mzungu kuna kinyimbo chake fulani hivi. Kilikuwa oh say my name, say my name, say my name.
Bwana basi inatosha.
Oya, hiyo ndo unakuta unaivuta say my name, say my name, say name, say my name.
Hey! Igwe! Igwe! Kijana, nakuona kijana, unajifanya mwalimu mkuu au sio? Kazi yako kuwa unawachukua watoto, unakuja kuwafundisha fundisha, kuwapiga piga, si ndo manake?
Mimi sipigipigi mjumbe, mimi sipigipigi. Mimi nilikuwa namfundisha kuimba, huyu anajua kuimba sura la heri mpenzi. Waonaje sura ya
Acha kupiga domo hapo mjumbe. Nadhani leo umejionea mwenyewe. Umejionea mwenyewe kwa macho yako.
Kwa macho yangu
Unajua jinsi nilivyokuambia, nimekuambiaje? Nimekuambia yule kijana anaharibu watoto wa shule.
nimejionea.
Anaharibu watoto wa shule.
Nimejionea. Baba, unajua mwanzo ulipokuwa umeniletea taarifa nikakuona kama kipemba kipemba, lakini mimi mwenyewe leo nimejionea. Sasa kijana, nataka nikwambie kitu. Kuna misamaha ya aina hii, haina hii. Ujipeleke mwenyewe kituo cha polisi ama niwaite machemba, niwaite wanaume wakushughulikie. Na hawa wanaume baba nimewacha wanakula miogo kila kitu, nazi kila kitu.
twende polisi.
Twende polisi.
Mjumbe huyu unamchelewesha.
Mimi naenda polisi.
Huyu unamchelewesha.
Naenda polisi.
Nimemkuta pale kamwekea na visambusa. Yaani huyu watoto wanawaharibu sana.
Anawaharibu sana watoto huyu, namuona na
Huyu miaka 30 jela huyu.
twende miaka jela.
Unamchelewesha huyu. Nyanyuka.
Sasa si ndo
Nini? Ndo nini? Ndo nini? Ndo nyanyuka.
na sheria bila shuruti.
Nyanyuka.
Twende, mpeleke, mpeleke.
Unanitoa swaga.
Twende basi.
Babu mpeleke. Babu na mkuu.
Huyu ana kidume wala nini? Jela.
Unajifanya mwalimu mkuu eh? Unajifanya mwalimu mkuu.